Na matarajio ya ubingwa lazima kila mechi upate pointi tatu. Ili kuhakikisha yule anayojifanya mjanja juu ashuke chini. Tumekuja kama kawaida, tumemchungulia mtoto, tumechukua pointi zake tatu, tunaondoka na furaha.
Watu bwana wanasema goli moja madogo sana, ingepigwa hata tatu hapa mngeenjoy zaidi.
Sasa goli moja la kufunga mwishoni dakika ya magharibi na ya kufunga mwanzo, lipi zuri?
La mwisho.
La mwisho mpaka sura inazeeka. Wewe hujaona wenzetu, sisi tuna mechi tatu tuna goli zaidi ya sita, sio? Lakini wenzetu wana goli ngapi? Si tatu sijui ngapi kwa tabu. Za mwisho mwisho watu mpaka wanalia, mpaka machozi yanawatoka. Sasa tuna utofauti. Unafunga goli mapema, lakini wewe unacheza michezo yako yote unakuja kufunga jioni kabisa. Mpaka majini yaende msikitini. Sasa unafanya mchezo mpaka azana ili sikasema mchezaji wao
Majini yanaingiaje?
Nenda live lakini hakwenda.
ataendaje? Vitisho vyake unadhania vya mchezo? Ataenda, vitisho vyake sio vya mchezo.
Raundi ya kwanza imetamatika kwa mnyama, umeionaje?
Ndio tulichotegemea, tulichokipata, tunamshukuru Mungu. Tuliteleza hapo nyuma, lakini Benchika kaja kuziba vile vilaka vyote ambavyo tulivyokuwa navyo. Sasa tunakwenda sasa raundi ya pili, tukusanye tena kimoja badala ya kimoja, ili hali sasa tuweze kujiona nafasi yetu iko wapi. Tuweze kuona nafasi yetu iko wapi. Unajua tunamhitaji kila anayokuja. Kila anayokuja tuchukue pointi tatu. Baada ya kumaliza hiyo basi tutakuwa sie kuinua kwapa ni jambo la kawaida.
Kuinua kwapa?
Jambo la kawaida.
Kinachofuata ni pale Jamhuri.
Wala hatuna shida, tutakwenda kwa nguvu zote. Mtibwa kama tunavyosema watoto wadogo hawa tunasema kabisa. Watoto wadogo tunasema kabisa msungu msungulile mdodo, mkulumiago usungululiana. Kumchungulia tutamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako ndio itapata shida. Mtoto kama alivyokuwa huyu, tumemchukulia pointi zake tatu, tunaenda Manungu Tuliani tunabeba pointi zake tatu. Kama mnavyojua tulivyoenda kanda ya Ziwa tumebeba beba huko na nini tunaongezea. Si umeona sasa hivi yule aliyokuwa anajifanya yeye na yeye anaweza ushindani kashashuka nafasi yake, anashuka kabisa chini. Lakini surprise kubwa tuwaambie tu kwamba hii pichi watusamee watu wa soka, watusamee bodi ya ligi. Tuliona kwa picha. Tuliona kwa picha, hatujaona asilia. Tumekuja kuona asilia. Hii pichi nzuri sana na kila mtu aje. Unaweza pale ukapiga tackling ukaserereka fresh kabisa, pichi iko vizuri. Kwa hiyo tunahitaji kila mtu aje kucheza hapa, sio tena siku mbili tuambiwe imefungwa. Hatutaki. Sie tushacheza, tumeifungua na kila mtu aje. Unakuja utachukua. Unajua hata ile ya Tabora waliiletea majungu hii mbaya mbaya. Kocha wao alisema tu hawakukata nyasi, lakini ile pichi ilikuwa nzuri, ndio maana tukashinda 4 sie. Kwa hiyo na hii pichi tuliokuwa tunaona mbaya kwa picha, lakini kumbe tumewakosea sana bodi ya ligi. Tumewakosea, watusamee. Kakaangu Almas Kasongo atusamee. Pichi nzuri, pichi safi, ina vigezo, pamoja mnasimama kama mnaswalia maiti, ni kitu cha kawaida kwa sababu hata Manungu pia mnasimama hivyo hivyo. Mnasimama hivyo hivyo. Mazoezi ya sawa ni moja ya mazoezi. Unaweza kuwa utaki kufanya mwenyewe nyumbani, ukija hapa utafanya. Manungu si inachezwa kila siku. Kwa hiyo tunatoa wito kila timu ije hapa, tusisikie tena imefungwa. Watusamee sie tuliosema pichi mbovu, hatukuiona maskini ya Mungu. Tuliona kwa picha. Kitu kwa picha, hata mke unaweza ukaonyeshwa kwa picha makeup kibao, baadaye ukaenda ukataaruki, huyu ndio akawe wa maisha yangu. Kwa hiyo mtu umuone live. Tumekuja pichi tumeiona live, pichi nzuri, inafaa, ina vigezo vyote. Kwa hiyo kila mtu aje hapa. JKT wapewe fursa ya kutumia uwanja wao. Uwanja upo karibu, uwanja umekaa sehemu kuna upepo, upepo wa bichi unakuja, uwanja safi. Kwa hiyo wasije wakapokonywa.
Vipi uwanja wenu nyinyi mnaweza mkautumia kwa namna mnavyoona huu, kama mkufanyia marekebisho kadhaa na nyinyi mna nafasi kama hii?
Sisi tuna uwanja wa kimataifa, tuna uwanja wa asilia, lakini tuna uwanja wa kapeti bandia. Umeona? Lakini tukisema sisi wana Simba mechi yetu ikiwa ya nyumbani kama mnavyojua. Sasa hapa si umeona ugenini mashabiki uliwaona, si walikuwa wachache, lakini tukiwa na mechi ya nyumbani balaa linakuwa zito. Hata mechi ya Azam pale Mwanza uliangalia tumefunga hesabu ya mapato haijawahi kutokea.
Kwa sababu ilikuwa mechi ni ya kwetu, ilivyokuja ya Geita uliona tu ya kawaida. Kwa hiyo wana Simba, ikiwa mechi yetu, wana Simba wanajua kuchangia timu yao kupitia kwenda uwanjani, timu yetu ipate mapato na tuweze kufanya usajili mzuri. Ina maana kwenye kuingia uwanjani, tukisema tuweke pale tutawakosea kwa sababu uwanja utakuwa ukizi, utakuwa mdogo. Wacha tuendelee kujenga wa plani mambo ya majukwaa na nini, alafu tutaona unaingia mashabiki wangapi.
Clatous Chota Chama.
La pointi 4 dhidi ya mpinzani wenu.
Dogo sana lile, dogo sana. Bado mimi nimkamate, bado hajacheza na watu wengine. Kwa hiyo lile ni bado. Kuna watu walimzuia, kuna watu walimpunyua punyua, na sasa hivi umeona anavyotembea kama mlevi. Muda wowote atadondoka. Ndio maana unaona jioni mlevi akiwa anatembea mara rrrr, rrrr, mara kainama, kafanyaje? Si umeuona sasa hivi mwendo wake mwendo wa kugunya. Kwa hiyo ule mwendo haufai, muda wowote anaweza akadondoka, watu wakashindilia shoka la kichwa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, timu ishajichokea, iko dhoofu la hali timu yao. Kwa hiyo anakwenda kesho kutwa Jamhuri, huenda akafia kule kule au labda atakapambana, lakini sisi tuna mechi naye. Kwa hiyo tunajua tu tutamkamata pia. Zile gepu la hizo 4 3 tunakuwa tushazichukua wenyewe, alafu huko kwingine zitatafutwa.